Ni yangu ya vitu zangu ya my privacy. Utakayemwonea Yesu aibu kumtangaza Yesu, pia atakuonea aibu kwa ufalme wa baba yake. Niambie, utamalizia wapi? Kama mtu anapenda miti mpaka anaamua kukaa hapo 72 hours, wewe tu kutangaza Yesu tu for only 30 minutes unaogopa.
Peke yake.
Huyo msichana kama anaweza okoka ashike Yesu, anaweza tangaza injili mbali sana. Anaweza simama akumbatie mti na apatie watu injili mzuri sana. Lakini anatangaza matawi, mchunge matawi, mchunge miti. Hiyo bado tu president anasema kateni miti muunde vitanda. Sitaki vitanda ya China. Tena hiyo yenye ulikumbatia itabidi ukumbatie ingine.
Kakatwa tu.
Lakini wakati utahubiri Yesu usionee yeye haya mbele ya watu.
Amen.
Na yeye kwa ufalme hata kuonea haya. Usifikirie unavyoaibisha Yesu hapa duniani, ukifika mbinguni ita change. It will not change. Ambia mwenzako it will not change.
It will not change.
Kama wewe unaogopa kutangaza Yesu kwa mdomo, kwa picha, kwa kuangalia, kwa kusema, eh?
Sure.
It will not change. Change is only manifested in this body when you are still alive.
The work of the
Ndio naona ni ngumu sana mtu ambaye hajaokoka duniani afikirie akifika mbinguni sasa ndiye ataokoka. It is impossible. Mtu asipokiri Yesu saa hii, usipotumikia Yesu saa hii, you will not serve him in his kingdom.
Amen.
Amen. Usipotuchezea keyboard, na Mungu akubariki sana, umecheza leo mpaka nasikia tu roho inakatika. Cheza keyboard, cheza saa hii hapa. Tukifika mbinguni ni upgrade, eh? Sasa huko ndio kuna vyombo zile smart smart, na hizo ziendagi kombo. Yaani tukifika huko tumezoea. Lakini sasa wewe mwenye animba tupa tupa alisema tu kweli. Huyo dada alisema tu kweli. Hata ikapenda kwa na mimi narudiaga hii maneno nikiwaambia tu. Kitu yenye napenda hapa ndio hiyo tu tena nayo. Mgumu umesikia? Kama wewe unapenda tu kukunywa pombe kwa hii dunia, unakunywa tu busaa. Hata ukupeleke mbinguni Mungu akwambie sasa hii ni mbinguni. Na Ibilisi anakuonyesha busaa huko, huko ndio utaenda, my friend. Sikudanganyi. Kwa sababu chochote tunachokifanya hapa ni picture ya mahali unaenda.
Amen.
Ni picture mahali unaenda. Kama anasema chezea Yesu chezea, simama tu. Utafika kwa bwana watu wanakatika kama Daudi bwana anakatika mpaka wewe utaanza kuona ni sinema, unataka kuchukua picha uweke TikTok. Hakuna. Huko kuna TikTok. Hatuwezi kuchukua Mungu huko ni kila mtu ana participate. Kama participate out, ende hiyo kingdom nyingine.
Hapa ndio
Leo unasema piga makofi unaangalia au huko.
Hapa ndio vita.
Haya, tutaona utapitia wapi.
Jeshi ndio.
Ukisikia mhubiri mwimbaji hapa anasema kwamba piga vigelegele piga. Tunaona mimi napiga filimbi. Maana nataka nikifika huko watanipea filimbi ile mzuri zaidi. Hii yangu hii ni masekete kidogo. Lakini nang'ang'ana nayo.
Sure.
Tukifika kwa Yesu huko, huko filimbi ni takatifu, safi. Tangaza Yesu. Unavyoonea, sikia tu venye Yesu mwenyewe anasema. Unavyonionea aibu ati huyu ni mwalimu yangu alinifundisha. Simwambia kwamba nimeokoka. Mwambie mimi nimeokoka. Penda Yesu, hata mwalimu Mungu anakupenda.
Amen.
Mimi kuna mwalimu mwingine alinizuia, alinichukia sana nikiwa primary. Juu nilianza kuhubiri kitambo. Alinichukia sana. Alinichukia kwa sababu ya kuhubiri. Unahubiri hubiri nini wewe mtoto? Wewe unahubiri hubiri nini? If you are ashamed of Jesus here. Mimi hata nikifika hapo nipate bandi wameweka muziki ya injili na inakatika. My friend, tasimamisha tu gari kando kwanza. Niungane na wao, nikatike kabisa. Maana hii ni ufalme.
Yes.
Hallelujah.
Brought heaven down.
Lakini wewe wakicheza usema hata hao vijana wanaimba namna gani? Hapana. Shuka hata kama una nafasi kidogo, enda ungana na wao, eh?
Cheza.
Biblia inasema kwamba Saul alivyokuwa anaenda kuwa prepared kuwa the king, walimwambia enda huko utapata manabii wanatabiri na wewe pia utatabiri. Ah, akaenda akatabiri mpaka akajisahau.
Sure.
Because he was part of it. Hallelujah.
Piga Bwana makofi, amen. Wiki hii inavyoenda, enda tangaza Yesu.
Amen.
Kama huna pesa sema, ambia mtu Mungu anakupenda. Ndugu, unahitaji kutubu. Hii maisha unaishi unaangamia. I thank God for my wife. Watu wengi wamekuja hapa kwa sababu yake. And I like that. Let us be like that. Tulikuwa na dada mwingine mahali kwa kinipea story ati. Nafika na yame friend wetu, dada Bwana asifiwe. Wewe. Hapa ni town bwana. Town. Hapa ni town. Na amefurahi anamwambia Bwana asifiwe, sema hapa ni town. Hey.
Tao unachoma picha.
Jamani, tunaenda wapi?
Anawaitikia basi.
Michael, atoka mbio tu mbio tu hapo kuloga ile Bwana asifiwe basi.
Imagine. Dear pastor, my pastor is here.
Hapa ni town bana.
Wacha tushikane kwanza turuke sema amen amen amen. Kwanza tu attract the crowd sema hawa watu
Hey, who are these people? What are they doing?
na unaanza crusade saa hiyo.
And we become ashamed. Hapana. We should be proud.
Many people are ashamed. Watu wengi wako ashamed.
We should be proud of having Jesus.
Yesu amesema nini mwalimu? Si amesema hivyo.
Amesema hivyo.
Atakayenionea haya mbele ya watu. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Na mimi nitamuonea haya.
Haya.
Wacha mimi nisiseme niko kwa hiyo no message, kanisa iko kwa nyumba. Sasa kanisa kwa nyumba nitasemaje ni kanisa? Be proud of Christ where you are. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Unaona wakati makanisa lilianza, sisi tuko tu kwa hiyo track. Walikuwa tu penye sisi tuko hivi. In fact ilikuwanga hii nyumba na hiyo ingine na hiyo ingine. Ibada. Pengine unajua hivi. Unajua mambo ya majumba imekuja baadaye. Lakini watu walikuwa wanakaa hivi wanaimba wanamsifu Mungu. Juu watu walikuwa wengi. So don't be ashamed. Ambia mwenzako don't be ashamed.
Don't be ashamed.
Chukua ka video moja.